Kwa hapa naweza nikasema maisha yapo fair kwa mtu yoyote yule. Hivi unavyoviona hapa ni moja ya picha za wafanyakazi wanaofanya kazi katika mgahawa unaoitwa Aslay Mihogo unaopatikana Coco Beach. Nafikiri wengi wetu tunamjua msanii Aslay, ni msanii aliyetamba sana mwishoni mwa mwaka 2018 na kuendelea. Mwanzoni mwa mwaka 2020 kulikuwa na stori za sitofahamu kumuhusu Aslay. Mengi yalizungumzwa ikiwemo kushuka kimuziki na kulikuwa na stori ya kukimbiwa na mke wake aliyekuwa anafahamika kama Tessy Chocolate, na wengine wakadai amefulia sasa Aslay. Ishu ya huu mgahawa wa miogo umeibua maswali mengi kwa baadhi ya watu, huku wengine wakidai baada ya Aslay kushuka kimuziki ndio aliona afungue mgahawa wa miogo, au yawezekana ikawa ni jina tu na katika kupamba biashara. Ila katika hili wengi wanaamini mgahawa huo ni wa Aslay kwa sababu katika muziki iliaminika kama Aslay amefulia. Binafsi naweza nikasema sio kitu kibaya kama msanii kuwekeza katika upande wa pili, japokuwa kuna wengine wanasema kama ameua brandi yake hivi, kitu kama hicho. Sasa nafikiri ni hayo tu tuliobahatika kuwa nayo kwa siku ya leo. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii issue ya huu mgahawa ambao unapatikana Coco Beach?